Sifa namba moja ya mfanyabiashara ni kutafuta faida. Ukisoma maandiko haya, kuna mfano unatajwa wa biashara hapa. Na sifa namba moja ya mfanyabiashara, kama uko hapa mfanyabiashara, ni kutafuta faida. Unaona moyo wa Yesu? Kwa anataka Yesu kanisa liendelee kuongezeka, maana yeye ni mfanyabiashara wa kwanza. Hebu naomba usome ili unielewe vizuri. Hamna msomaji haraka sana. Mpe maji. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri hapo Luka 19:12, 27. Naomba hili somo watu wa Mungu mnielewe vizuri.
Neno la Mungu linasema, basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi.
Ninasema. Basi akasema, ndiyo. Ndiyo.
Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha.
Ndiyo. Akawapa mafungu 10 ya fedha.
Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja.
Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja.
Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale.
Wakachukia. Hatumtaki huyu akutawala.
Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru awaite wale watumwa aliowapa fedha ili ajue faida aliyoipata kila mtu kwa biashara yake.
Jamani, huu mfano unamuhusu yeye, sawa?
Akaja wa kwanza akasema,
Akaja wa kwanza akasema,
Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi.
ndio.
Akamwambia, vema mtumwa mwema,
Akamwambia, wewe mtumishi, mtumwa mwema,
kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo,
kwa vile umekuwa mwaminifu katika jambo hilo,
uwe na mamlaka juu ya miji 10.
uwe na mamlaka juu ya miji 10.
Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida.
Akaja wa pili akasema, fungu lilonipa naleta faida.
Akamwambia, huyu naye wewe uwe juu ya miji 5.
Akamwambia huyu naye, wewe uwe nini?
Wewe uwe juu ya miji 5.
Uwe juu ya miji mitano.
Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu.
Akaja watatu akasema, Bwana. Sikiliza hiyo message vizuri. Sikiliza message hiyo vizuri. Nilikuogopa. Wangapi?
Kwa kuwa wewe u mtu mgumu.
Wangapi huyo? Unasikia anaposema kwa kuwa wewe nilitambua ni mtu mgumu. Si kuna watu wa jinsia kanisani? Kuna watu wa jinsia kanisani, sio? Kati ya hii mifano mitatu unachagua upi? Unaona Yesu anavyojionyesha kwamba yeye ni mfanyabiashara. Na kama uko hapo mfanyabiashara unaelewa kazi ya mfanyabiashara ni kuzalisha au sio kuzalisha. Unapoanzisha biashara yako, lengo lako ni nini? Uzalishe au sio kuzalisha? Kwa hiyo alipoanzisha Yesu Kristo kanisa, lengo lake ni kuzalisha. Lengo lake ulimwengu ufikiwe. Lengo lake makabila na mataifa na mabara yote yaweze kufikiwa kupitia wewe uliyemwamini Yesu Kristo. Ujue kazi hii ambayo Mungu amekupa. Usikae kanisani kwa hasara. Unajua ukikaa kanisani bila kazi utatumikishwa.